Sasa tamasha la Majimaji Selebuka linafanyika kila mwaka uwanja wa Majimaji. Lina lengo la kuibua fursa vikundi vya wajasiriamali, vijana katika michezo na ngoma za asili wanashindana pale. Mwaka jana katika riadha mshindi wa kwanza alipata milioni 1. Lakini kinachoniuma, mshindi wa kwanza yule alitoka Singida. Hivi hapa Ruvuma hatuna vijana wa kukimbia? Fursa sio ndo hiyo? Mwaka huu tukutane pale mwezi wa 7. Akina mama, dada yangu Kapinga iko wapi? Mnamjua? Vikundi vyote vya kina mama wamuone huyu, wajiandikishe kwao, kila kitu kitapitia kwake. Akina mama oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa nyinyi mlikuwa washindi wa pili mwaka jana, ninaomba muonane na katibu wangu muweze kupata jezi nzuri mwaka huu, ili mshiriki muwe washindi wa kwanza. Mwaka jana kuna washindi wa kuendesha baiskeli. Kulikuwa na mashindano ya baiskeli kutoka Mbinga kuja Songea. Watu waliendesha baiskeli kutoka Mbinga kuja Songea masaa 3 na dakika 8. Washindi wa kwanza watatu wamepewa zawadi ya kwenda kushindana Afrika Kusini, Johannesburg. Kinachoniuma, mshindi wa kwanza ametoka Dar es Salaam, mshindi wa pili Mbeya, watatu Mbeya. Hivi Ruvuma hakuna vijana? Hawataki kufunga mkanda kwenye ndege waende Afrika Kusini? Wanacheza pool eh? Waambieni fursa ndio hizi, sio kucheza pool. Lakini pia tuna timu yetu ya Majimaji, mnaijua?